Sasa ni ukarabati wa jengo letu la makao makuu ya klabu ya Yanga, na ukarabati huu ni kwamba tunapaka rangi kulirejesha jengo katika hali yake ya rangi zake za zamani liweze kupendeza. Na hii yote imefadhiliwa na watu wanaoitwa Elite Group. Kundi hili lilianza kama kundi la WhatsApp na baadaye limekuja kuwa tawi. Kwa hiyo hawa wanachama wamejitolea kuja kufanya ukarabati, kupaka rangi jengo lao. Kwa wanachama wengine pia, magrupu mengine ya WhatsApp pia bado kuna kazi nyingi zinaweza kuja kufanya. Kuna kutengeneza milango, kuna kutengeneza vyumba na mabomba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na wao huko wanaweza wakaja wakajitokeza kwa ajili ya kuja kuchangia chochote kwenye jengo lao la klabu, wakawa wamesukuma klabu kwenda mbele. Kwa niaba ya management ya Yanga na uongozi mzima, kamati ya utendaji, tunawashukuru sana Elite Group kwa hiki ambacho wanakifanya kwa klabu yao ya Yanga. Na kama alivyosema mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla kwamba shughuli nyingi zinapaswa kufanywa na sisi kama wanayanga ndo wawekezaji wenyewe kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tujitoe kwa namna moja au nyingine kusaidia maendeleo ya klabu yetu, sisi wapenzi na wanachama wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo basi wale ambao wanawiwa kuja kufanya jambo lolote tunawakaribisha hapa klabuni, wakutane na mwenyekiti au wakutane na katibu, basi waone namna gani wanaweza wakatusapoti katika maeneo moja au jingine hapa klabuni. Na nipende pia kutumia nafasi hii kueleza wanachama na mashabiki wa mpira wa miguu na mashabiki wetu wa klabu ya Yanga kwamba mchezaji wetu Mapinduzi Balama amekwisha ondoka kwenda nchini Afrika Kusini kwa matibabu. Tunafahamu kwamba aliumia na klabu imefanya kile lililokuwa inaliweza kuhakikisha kwamba anapona kwa haraka, na alikuwa amekwisha pona, lakini sasa kuna nyakati ambazo alikuwa akianza mazoezi yale ya kutembea anasikia maumivu, unaona. Sasa hiyo ndio ikafanya klabu kuchukua jitihada za ziada kumpeleka Afrika Kusini, na alipitia Nairobi, na saa hizi mchana amekwisha fika nchini Afrika Kusini tayari kwa kuanza matibabu yake ya mguu huo, na tunatarajia kwamba tutampokea tarehe 24 hapa jijini Dar es Salaam akiwa amekamilisha matibabu yake, na baada ya hapo tutapata utaratibu mwingine kadri ambavyo madaktari watakuwa wamemwelekeza na wametuelekeza sisi namna ya kufanya. Pia niwakumbushe mashabiki wa Yanga kwamba tuna mchezo wetu siku ya Jumapili dhidi ya Ruvu Shooting. Ni mchezo muhimu sana kwenye mbio zetu za ubingwa, tunapaswa kupata ushindi. Mwalimu ameniambia kwamba yeye amekiandaa kikosi chake na kiko vizuri, kiko sawasawa. Kwa hiyo sapoti yenu mashabiki inahitajika kwa wingi na kwa ukubwa zaidi kwa namna mbalimbali. Kwanza tununue tiketi zetu mapema. Kwa sasa hivi mnaweza kununua tiketi kwa njia ya simu kwa Tigo Pesa na M-Pesa, lakini pia kuja hapa klabuni, makao makuu ya klabu siku ya kuanzia kesho tutakuwa na kituo hapa Jumamosi na Jumapili tutakuwa na vituo kadhaa ambavyo tutakuwa tumeviainisha: Buguruni Sheli, Uwanja wa Uhuru, Ubungo Sheli na kwenye GSM Malls ambako huko tiketi zitapatikana kwa urahisi zaidi.